Ninaomba as we come to the end of the year, you make sure that your hedge is intact. Isiwe ndio miezi ambayo shetani unaona anatake nini, anatake advantage. Na ndiposa mnaona hata vifo nyingi ni ngumu sana uanze kusikia kuna sijui watu wamekufa January, February, March, mwezi wa nne. Ni ngumu sana usikie people dying in masses. Hii unasikia tu watu tano 10 wamekufa, watu wa sijui 20 na kitu wamekufa, even around the world. Wewe enda kuwa mtu ambaye ana observe mambo, lakini coming to the end of the year, hapo ndio unasikia ya kwamba watu 14. Ni ngumu sana usikie na huko February ati kuna mtu ameanguka kwa damu temu nduraguire demu, lakini as we come to the end of the year unakuta ya kwamba hizo stories ziko, sijui alikufia hapo kwa mtaro, sijui nini. I think ni shetani akijaribu kufunga masacrifice zake zile zinaitwa human sacrifice towards the end of the year. Wakristo ukikosa kujiangalia no uhingwo nawe no nĩ ndakuhoera ati gũtirĩ ngoma ĩkũhinga nawe katika jina la Yesu Kristo.